Nawashukuru ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha-Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu tuliopo hapa wote, ndugu waratibu wetu wa Kanda ya Ziwa Comrade Agremwari na wenzio, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya, ndugu wagombea wa ubunge wa tiketi, ndugu Benjamin Gawia wa Kahama mjini, ndugu Mabula Magangila wa Msalala na ndugu Emmanuel Cherehani wa Ushetu, pamoja na wagombea wengine ambao tulishapita kwenye maeneo yenu. Wagombea wote wa udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waheshimiwa viongozi wa kimila na machifu wenzangu, nafurahi mmeniunga mkono kisawasawa, asanteni sana. Ndugu wasanii pamoja na vikundi vya hamasa, hamasa oye! Nitambue wachimbaji, wafugaji, mama lishe na makundi yote yalokuweko hapa, asanteni sana. Ndugu zangu, kwanza niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha vizuri hapa Kahama. Lakini pia niwashukuru sana wana Kahama, na hapa niwashukuru sana wana Shinyanga. Lakini nirudie shukrani zangu kwa uongozi wa mkoa na wote wanaoshirikiana nao na wilaya pia kwa mahudhurio mazuri kila nilipokanyaga ndani ya Shinyanga. Mahudhurio ni mazuri sana sana sana, na hii inaonesha kweli wana Shinyanga kama wachimba madini, wana Shinyanga kama wana kilimo, wana Shinyanga kama wafanya biashara, basi Shinyanga ni ya kijani kweli kweli. Shinyanga oye! Ndugu zangu, safari yangu ni kuja kuomba kura. Sina shaka na Shinyanga, najua tu mngenichagua, lakini uungwana unapohitaji bora uende uonane na watu uombe. Kwa ndio maana nimekuja niungane na wenzangu wabunge na madiwani ili tuombe kura. Sasa kabla kufika huko, niseme kidogo tu kwamba tumesikia hapa mambo yaliyotekelezwa ndani ya wilaya hii ya Kahama kwenye sekta zote, na mambo yote yanaonekana safari ilianza vyema, sababu maendeleo ni hatua. Naanza hatua ya kwanza na unaendelea. Sasa hatua ya kwanza inaonekana tumeanza vyema. Kwa hiyo tumekuja hapa kuomba ili tuende hatua ya pili. Sasa niwahakikishie kwamba hatua ya pili tunakwenda kuongezea pale tulipoachia hatua ya kwanza kwenye sekta zote. Kwenye huduma za afya, tutahakikisha wale ambao wako mbali na huduma za afya wanakuwa karibu sana. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha huduma zote za afya, hata zile za kibingwa, zinapatikana hapa Shinyanga. Na hiyo ni kuwaondoshea adha wananchi kusafiri kwenda mikoa mingine kufuata matibabu au huduma za afya. Kwa hiyo safari ya afya bado inaendelea. Ndugu zangu, kwa upande wa elimu ni hivyo hivyo. Tutaendelea na mtindo wetu wa elimu bila malipo au bila ada. Hizo ada zitabebwa na serikali ili wazazi wa watoto hiyo pesa watumie kuwahudumia watoto na sio kulipa ada. Ada inabebwa na serikali. Lakini pamoja na kujenga miundombinu ya shule za sekondari na msingi na mambo yake, matundu ya vyoo na mengine, bado tutaendelea na ujenzi wa vyuo. Tutaendelea na ujenzi wa vyuo, VETA na vyuo vya ufundi ili vijana wetu Wapate mafunzo ya ufundi ndani ya Shinyanga na waweze kuajiriwa kwenye maeneo ambayo viwanda vinafukuka tu. Wakati nakuja huku nimeona kuna bonde hapo katikati, ni viwanda vinapangana. Kwa nikasema hii ndio niliyokuwa naitaka, na sura yetu, mwelekeo wetu unanyooka. Ndugu zangu, hatutawaacha, tumeanza nao na tutaendelea nao. Watoto wetu wenye mahitaji maalum, shule zao, vifaa vyao na mambo yao yote tutaendelea kutoa, kuwapatia, ili nao waingie kwenye kusoma, wapate elimu, wawe kama wenzao. Pamoja na kutekeleza sera za ndani ya nchi yetu, tunatekeleza pia matamko ya kimataifa yanayotutaka tusimuache mtu yoyote nyuma. Sasa kila mwanadamu tuna wajibu wa kumhudumia vile Mungu alivyomleta duniani. Kwa hiyo watoto wetu wa mahitaji maalum na wenyewe tutakwenda nao. Niseme pia kwamba nimesema nimeona viwanda, lakini katika miaka 5 iliyopita tulijitahidi kuendeleza kongani za viwanda za Nyashibi, Buzwagi na Busoka, na tutaendelea na kazi hiyo. Tumeleta umeme wa kutosha ili tuwe na viwanda, umeme utumike pia kwenye viwanda. Lakini kama nilivyosema, viwanda hivi tayari tunatayarisha watumishi, wafanyakazi wa kuja kufanya kazi kwenye viwanda, kwenye vyuo vya ufundi. Kwa hiyo niwaombe uongozi wa mkoa, serikali kama wapo, lakini na Chama cha Mapinduzi, mzidi kuvutia viwanda, kujenga mazingira mazuri ya ndani. Kule serikali tunajenga mazingira mazuri ya kisera na kisheria na kikodi, masuala ya kifedha, lakini ndani huku jenge mazingira ya kupokea wawekezaji ili waje kuwekeza zaidi, vijana wetu hawa wapate ajira za kufanya. Ndugu zangu, kwa Shinyanga hapa tuna miradi miwili mikubwa ya kimkakati. Nayo ni mradi wa bomba la mafuta ghafi linalotoka Uganda linakwenda Tanga na linapita Shinyanga. Na katika kupita Shinyanga kuna fursa za ajira, kuna fursa za biashara zitapatikana, naomba tuzitumie. Lakini mbali na hayo, ujenzi wa reli ya SGR unaotoka Tanga pia maeneo yale ya Isaka, na ndio maana tumeweka pale bandari kavu ya maeneo yale ya Isaka, na ndio maana tumeweka pale bandari kavu ya Isaka pale Msalala, ili reli ile itakapopita ile bandari iwe inafanya kazi. Na hiyo pia ni nafasi ya biashara, lakini pia ni nafasi ya ajira kwa vijana wetu. Naomba mkoa ujipange vizuri ili tuweze kuzitumia nafasi hizo. Ndugu zangu wana Shinyanga, kwa upande wa maji tumesema kwamba tumeanza kusambaza maji, na nimefurahi kusikia wagombea ubunge wa majimbo mbalimbali wakisema maji yapo lakini bado huku, maji yapo lakini bado vijiji hivi, maji yapo. Sasa safari ilianza awamu iliyopita au kipindi cha awali, kipindi cha pili tunaporudi tunakuja kumaliza kadhia ya maji. Kila Mtanzania, kila mwenye Shinyanga atakuwa karibu na maji safi na salama. Hiyo huduma ni huduma ya lazima kwa mwanadamu, na tutahakikisha kila mwanadamu Mtanzania anapata huduma hiyo. Jambo jingine tactic ambao tumeuelekeza Shinyanga kwa lengo la kujenga barabara lakini pia mifereji ili kukabiliana na adha ya mafuriko katika maeneo ya Nyahanga, Malunga, Majengo na Mhongolo. Mradi huu wa uendelezaji wa miji kwa umaarufu unaitwa TACTIC utasaidiana na bajeti ya TARURA, sababu tutaongeza bajeti ya TARURA ili kukidhi mahitaji ya maboresho ya barabara za ndani. Mmemsikia mgombea ubunge wa Shinyanga, Kahama mji hapa akizungumzia barabara za ndani. Kwa tunaongeza Bajeti ya TACTIC lakini TARURA ili kuzijenga barabara za ndani ya mji wa Kahama. Mradi huo pia utahusisha ujenzi wa soko la bidhaa za kilimo la kule Sango, lakini vile vile kituo cha mabasi eneo la Mbulu na soko la wafanyabiashara wadogo la Zongomero. Zote zitakwenda kujengwa na mradi wa TACTIC, na haya ni maendeleo makubwa kwa mji wetu wa Kahama. Kwa upande wa madini, waziri amesema vizuri sana. Mimi niseme tu kwamba tutaendeleza mikakati ya kuwawezesha ikiwemo ya kuwapatia mitambo ya uchorongaji kama ambavyo tulianza kufanya katika kipindi hiki, lakini jengine kupima maeneo yetu, utafiti kwa kutumia ile teknolojia waziri ameieleza hapa, ili tujue kwa uhakika tuna mali kiasi gani, maeneo gani na ni madini gani yako wapi. Lakini kipaumbele chetu ni vijana wetu wachimbaji wadogo. Hatutaweza kuepuka wawekezaji wakubwa, lakini kipaumbele cha nchi ni wachimbaji wadogo. Wachimbaji mpo? Haya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nijielekeze kwenye kuomba kura. Mimi pamoja na wabunge, naomba wabunge mje hapa, lakini pia madiwani wetu wa kata za wilaya hii ya Kahama. Sasa nitakabidhi ilani kwa wagombea ubunge, alafu tutaomba kura kwa pamoja.
Ilani ambazo zinatolewa na mgombea urais ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Kahama na mkoa wa Shinyanga. Mambo ambayo yatakwenda kufanyika yote hapo ndani ya ilani ya uchaguzi ya 25-30. Dr. Samia oye! Kwa hiyo kwenye sekta ya maji, elimu, miundombinu, kilimo, ufugaji, yote hapo humo ndani. CCM oye!
Kazi na utu. Madiwani, naomba mnyanyue vitabu vyenu. Ndugu wananchi wa Kahama, mambo yote yatakayotekelezwa Kahama yamo kwenye kitabu hicho. Hicho ni kitabu cha mkoa wa Shinyanga. Wilaya zote ziko humo ndani. Kwa hiyo wa Ushetu, wa Kahama, wa wapi, wote yako humo ndani. Sasa yaliyomo humo ndani ndiyo kazi ambayo Chama cha Mapinduzi tunaomba mtupe. Na tunaomba tarehe 29 Mwenyezi Mungu atuamshe salama, wote tuweze kutoka, kila aliyeandikishwa tutoke, twende tukapige kura. Twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani yetu imepanga kazi zote tutakazozifanya miaka 5 ijayo kwa eneo lenu hili. Lakini hiyo kazi itafanywa na mimi, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, nikishirikiana na wabunge wa majimbo yenu, mkiwapitisha na wenyewe wakiwa wabunge. Hawa ndio watakaosema bungeni na kudai miradi na kudai fedha na kuwakumbusha mawaziri kwamba mradi fulani uko kwenye ilani, fedha haijatoka. Hawa ndio watafanya kazi hiyo. Madiwani wetu kazi yao ni kupokea fedha zikija kupitia halmashauri zetu, wanakaa wanajadili na kusimamia utekelezaji wa miradi. Hiyo ndio kazi ya madiwani wetu. Hili ni bunge dogo la hapa Kahama. Kahama oye! Kazi na utu. Sasa anayokubaliana na hayo, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Na wanaosema watakwenda kumchagua rais na wabunge na madiwani wote, mikono juu, tuone kura zetu. Mimi ni bingwa kuhesabu na zihesabu.
Hello, everybody. Welcome to another episode of the People's Podcast, the People's Show, the Bird's Eye View. And I'm my bro, Diallo. Yeah.
Oye! Kazi na utu. Wana Kahama, tunaomba kura zenu, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Aya, asanteni sana. Tutaonana nikija kuwashukuru, asanteni sana. Nataka niseme jambo moja wana Kahama. Niseme jambo moja. Maana nimeona Kahama wapiga kura ni wengi mno. Na wale tu wanaweza kaja na vijitisho vijitisho hivi ili kura zisende kupigwa. Nataka kuwaambia, tokeni kifua mbele tarehe 29. Hakuna lolote litatokea. Mnaowaona hapo katikati walinzi wetu wamejipanga vizuri mno. Hakuna litakalotokea, kuko salama, tokeni kapigeni kura. CCM oye! Kura oye! Asanteni sana, asante.
Halo, halo, halo mama, halo, halo.